Peoples! Ah, bana nini kama? Power. Kahama Peoples! Hakuna kulala. Kahama, ninawashukuru sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Katibu Mkuu na viongozi wote wajumbe wa kamati kuu. Kwa niaba ya chama ninawashukuru sana kwa jinsi mnavyojitolea kupigania nchi yetu. Nataka kipekee niwashukuru watu wa Kahama. Mmevunja rekodi, ninawavulia kofia. Tulikuwa Katoro, tumekwenda Geita, nyie mmetisha sana. Nafikiri na wenzetu kutoka Zanzibar wamefurahi kuwaona. Simameni, hao watu wanatoka mbali sana, wamevuka maji kuja kutuunga mkono. Asanteni sana. Nataka niwashukuru sana bodaboda. Kipindi cha nyuma walikuwa wanawekewa mafuta kuja kwenye mikutano. Leo bodaboda wa Kahama wameweka mafuta wenyewe, wametufata mbali na wamekuja. Mungu awabariki sana, na sisi hatutawaangusha. Ninawashukuru sana wananchi wa Kahama. Tunajua yaliyokuwa yanaendelea na tunataka katika hili tuseme mambo mawili. NMB ni benki ya Watanzania. Jiepusheni na siasa, fanyeni kazi ya kiuchumi, msiharibu credibility yenu. Nafikiri mnaelewa ninachokisema. Huyu DC mjinga, mjinga kabisa, DC mjinga. Na ndio maana tunataka mabadiliko. Watu wa Kahama hawana barabara, hawana maji. Wewe DC, badala ya kufikiria ni namna gani watu watapata barabara, waendeshe uchumi wao, walipe kodi ili ulipwe mshahara, wewe unawaza kuhujumu CHADEMA. Unafikiri Watanzania hawajui wanachokihitaji? Na huu ujinga ndio unawasababisha wanafikiri Watanzania wa sasa ni wa mwaka 47, kwamba wanaamini Watanzania ni wajinga kiasi kwamba mnaweza kuacha kuja kusikiliza maisha yenu mkaenda kuangalia ngoma za kienyeji. Sasa aibu yao, aibu. Sasa hili nyomi hili nyomi la Kahama hili, akija Samia hapa shule zote zinafungwa, wanafunzi wanapewa t-shirt za njano na kijani, wanasomba si Kagongwa si wapi si wapi, hata robo ya hii hawafikishi. Uongo kweli? Hapa Kipyenga tu uwanja umetapika na OCD uliyeko hapa. Power is in the number, nguvu iko kwenye idadi. Watanzania hawataki mchezo tena, na sisi tutawaongoza Watanzania kukataa ushenzi ambao umefanyika kwa muda mrefu kwenye nchi hii. Ndugu zangu wa Kahama, ndugu zangu wa Kahama, nimemsikia Wasira, nimemsikia Wasira. We mzee, usituharibie nchi. Hauna mtoto unayesomesha, kuna watoto wako hapa. Umekula pesa za nchi hii kabla mimi sijazaliwa, mpaka leo unatumia rasilimali za nchi hii. Ndio maana unachukiwa hata na watu unaokaa nao. Inakuwaje kwamba wewe kiongozi kama unapendwa, wananchi wanapokasirika, mtu wa kwanza wanakuanzia wewe, kwa sababu hupendwi, kwa sababu ya kauli zako za kishenzi, za kijinga. Unatishia kwamba unafikiri unaweza kufuta CHADEMA. CHADEMA imeshavuka level hiyo. Acheni kupigia kiberiti petroli. Acheni kupigia kiberiti petroli.
Mlijaribu kwenda kwenye uchafuzi peke yenu kwa kuiondoa CHADEMA, mwisho wake mliishia kuua watu. Na hili nataka mnisikilize kwa makini nilieleze. Ndugu zangu, sisi sio wajinga na sio wasahaulifu. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani kwa mujibu wa katiba baada ya marehemu Magufuli kufariki, alimkamata Freeman Mbowe akampa kesi ya ugaidi. Kwa hiyo ni tabia yake kutisha watu, kuonea watu, sio bahati mbaya. Alipomweka Freeman Mbowe ndani, kelele ikawa kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Akamtoa Freeman, akamuita, akasema tukazungumze. Mimi nimekulia kwenye chama hiki tukiwa na John Mnyika tukiwa wadogo sana. Tumeaminika kwenye timu ya watu watano CHADEMA iliyoteua. Mimi nilikuwa miongoni mwao na John Mnyika tulikuwa naye. Siku ya kwanza tulipoenda Ikulu, Samia alisema tupeane pole wote, wote tumeteswa, akiwemo yeye. Akasema mimi ni Muislamu, sitaki kitu cha dhuluma. Akasahau kwamba yeye alikuwa amemweka Freeman ndani. Lakini sisi tukasema binadamu pengine hubadilika, kwa sababu binadamu kwa kizungu tunasema ni heterogeneous, sio jiwe. Jiwe ndio homogeneous. Binadamu anajifunza. Jiwe tu peke yake au kichaa tu ndiye asiyebadili mawazo. Tukafikiri labda huyu mama amebadili mawazo. Akatuzungumzisha kwa kauli nzuri, akituambia mimi ni mama yenu na nini. Tukakubaliana. Moja, watu wote waliokuwa nje ya nchi wamekimbia nchi wakina Lema, kauli itoke warudi ndani ya nchi na Lissu. Tukakubaliana tukae timu ya watu watano kutoka upande wake na timu ya watu watano kutoka kwetu, tujadili namna ya kukwamua nchi hii. Akaunda timu iliyokuwa chini ya makamu mwenyekiti wa chama chake Abdurahimani Kinana, na sisi timu yetu ikaongozwa na Freeman Mbowe. Tumekaa miezi miwili tu, nikamwambia katibu mkuu na nilimwambia Freeman, niko kwenye record, huyu mama anatuchezea. Akatuzungumzisha mwaka mzima. Tulipoona anatupeleka shimoni, tukamwambia hebu lete kwa maandishi, kwa sababu government moves on paper, serikali inazungumza kwa maandishi, hebu tuletee commitment ya maandishi. Siku hiyo hiyo ndo akavunja kikao kile, kwa sababu wakatuletea kila hoja tuliowapelekea kwa maandishi wakaikataa. Lakini tukasema kwa sababu aliapa kwa kutumia dini kusema yeye ni Muislamu hataiba uchaguzi, hebu tumjaribu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Akamchukua mkwe wake akamfanya waziri wa TAMISEMI asimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. Akamwambia, wewe mkwe wangu na kifua kipana, najua utafanya vizuri. Mwisho wake wagombea wa CHADEMA wakaondolewa zaidi ya 90% kwenye uchaguzi, wakajitangaza wenyewe. CHADEMA tukasema no reforms no election. Hiyo ni ajenda nyingine, nitaizungumza vingine. Kwa hiyo alipovunja mazungumzo, akaenda akasaini mkataba wa kuuza rasilimali za nchi ikiwemo bandari yetu, akawakabidhi Waarabu. Akasaini mkataba wa Buzwagi, I mean, wa nini pale Sengerema inaitwaje ile? Nyanzaga, yes. Mgodi ambao unakuja kuwa na dhahabu nyingi kuliko migodi yote Afrika nzima. Akasaini kinyume cha sheria ya Permanent Sovereignty of Natural Resources ambayo inataka mkataba huo uende bungeni. Na nikisema bungeni, msiliangalie bunge hili la kijinga. Maana yake ni nini? Hata kama bunge ni la kijinga, kitu kikiingia bungeni kinakuwa wazi kwa watu wote kukipata na tungeweza kukisoma, lakini kabla hakijaingia bungeni ni siri. Kwa hiyo hatuwezi kujua walichosaini. Kwa hiyo mkataba wa pili wa Buzwagi wa Nyanzaga, Mkataba wa Rare Metal, madini adimu ambayo yakiuzwa kila Mtanzania atakaa nyumbani alipwe pesa na serikali. Wakasaini mkataba wa kuuza haki yetu ya hewa. Kuna kitu kinaitwa carbon nini? Carbon credit, kwamba nchi ambazo zinazalisha carbon dioxide nyingi, nchi za viwanda zinazochafua ozone layer, dunia ilishakubaliana kwamba zinakatwa mapato yanapelekwa kwenye nchi ambazo zinazalisha hewa safi. Tanzania ni miongoni mwa nchi inayozalisha hewa safi kwa sababu tuna misitu mingi. Kwa hiyo tulitakiwa kila mwaka pesa hiyo inachukuliwa, tunalipwa sisi. Hiyo pesa wakawapelekea Waarabu wa Omani kwamba misitu ya Tanzania wa Omani ndio watakusanya halafu watugawie sisi. Huo mkataba wa tatu. Kuna mikataba ya rasilimali za gesi, kuna mikataba ya humo ndani ya mbuga za wanyama, kuna mikataba rukuki huyu mama akasaini. Sasa baada ya kusaini hiyo mikataba, watu wote walioanza kumpinga akaanza kuwashughulikia na akageuka akawa adui na CHADEMA ili aishughulikie isimuondoe madarakani. Tarehe 19 mwezi wa kwanza, tarehe 18 mwezi wa kwanza na tarehe 19 mwezi wa kwanza Januari mwaka 2015, CCM ilikuwa inakutana kwenye mkutano mkuu maalum wa chama chao 2025. Ulikuwa na ajenda nne. Mnisikilize kwa makini. Ulikuwa na ajenda nne kwa sababu Samia asifikiri sisi wa Tanzania ni wajinga. Moja, kuchagua makamu mwenyekiti wa chama baada ya kumuondoa Kinana. Kwa hiyo walikuwa naenda kumpa huyu mzee anayeongea ujinga kabisa nafasi hiyo waliyompa. Kupitisha taarifa ya utendaji ya CCM iliyowasilishwa na katibu mkuu wa wakati ule Dr. Emmanuel Nchimbi. Kupitisha taarifa ya utendaji wa ilani ya CCM Zanzibar. Na ajenda ya nne, kupitisha taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa upande wa jamhuri iliyosomwa na Kassim Majaliwa Kassim akiwa waziri mkuu. Sasa hizo ndio zilikuwa ajenda. Na kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa ambayo huyu mzee Jaji Mutungi anapaswa kuzisimamia, mkutano wowote unaotakiwa kuchagua viongozi wa kiserikali au viongozi wa chama lazima msajili awemo na anaandikiwa ajenda. Hiyo ni sheria. Ndio maana hata mkutano uliotuchagua sisi, mimi na Lissu, alikuwemo Sisty Nyahoza kwa niaba ya msajili. Wakafika mle ndani wakawapanga watu, akiwemo mtu mmoja anaitwa Kibajaji nyuma ya pazia. Mkutano una ajenda nne. Ghafla mtu akainuka akasema, kwa nini tusitumie mkutano huu huu mwezi wa kwanza, uchaguzi uko mwezi wa 10, kwa nini tusitumie mkutano huu huu kumpitisha mgombea urais? Ndio. Sasa Samia, hata kama umebadilisha sasa, hebu pisha nje, kwa sababu you cannot be a judge of your own cause. It's a principle. Huwezi kuwa hakimu wa kesi yako mwenyewe. Ndio maana hata Freeman Mbowe wakati wa uchaguzi wetu, yeye ndio alikuwa mwenyekiti, alipisha kiti akakaa mtu anaitwa Frank Mwakajoka, ndio akaongoza kile kikao, tukafanya uchaguzi na katibu mkuu John Mnyika. Mpigie makofi John Mnyika. Sasa hiyo ajenda eti ikaibuka, Samia ghafla akapitishwa kuwa mgombea. Hii yote Samia alikuwa anadhibiti watu ambao walikuwa wanataka waibuke ndani ya CCM kugombea dhidi yake kwa sababu ya hofu ile ile, kwa sababu ya hofu ile ile. Ni zimamoto. Hebu concentrate hapa. Nyewe mnasema ni majasiri, mkisikia nywi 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 mnageuka. Nyewe vipi bana? Au nishuke? Mnanitia hofu bana. Kwani wale wenzangu ukuramba temomo no?
Mko wapi? Haya, asante. Kwa sababu ya hofu ile ile ya Samia kufikiri angeweza kuja mtu hata ndani ya chama chao akamuondoa, akabaka utaratibu wa kikatiba wa chama chao, akabadilisha utaratibu wa kikatiba, akajiweka madarakani. Nina imani kwa jinsi ambavyo Samia alikamia uongozi ili alinde uchafu wa kuuza rasilimali za nchi yetu na alinde kagenge kadogo, hata CCM wangepinga mle ndani, pengine napo yangefanyika mauaji kama waliofanya tarehe 29 ili ajipitishe. Narudia tena, nina imani kama wana CCM wangekuwa na ujasiri wa kusema utaratibu wa ndani ya chama chetu sio huo, ili wainuke, pengine nao wangepigwa piu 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 mle ndani, ili lazima wakubaliane. Sasa hapo ndio mambo yakaanza kuharibika. Sasa ilipokuja tayari amejipitisha kwenye chama chao, inakuja sasa kwamba aende kwa wananchi, alafu anaenda kukutana na nani? Anakwenda kukutana na mbeba maono Tundu Lissu aliyepigwa risasi 16 akasimama. Wakasema hiki chama lazima tukizuie kisiende kwenye uchaguzi. Wakatuondoa kwenye uchaguzi. Na walipotuondoa kwenye uchaguzi, Watanzania wakasema hatutashiriki huo uchafu. Na siku hiyo Watanzania wakajitokeza, mimi nilikuwa ndani, wakaandamana, wakademonstrate kwa mujibu wa katiba yetu inaruhusiwa, ni haki ya kimsingi. Kama uridhishwi na jambo, namna ya kufanya ni kuandamana kwa amani. Watanzania wakasema haturidhishwi na wizi wa uchaguzi. Samia na watu wake wakafungulia silaha dhidi ya watu innocent, dhidi ya Watanzania anaodai kuwaongoza, wakaua maelfu ya watu. Na Chande anasema baada ya kuua watu, eti Chande ameundiwa tume, akasema watu walitekwa kwa sababu ya mapenzi, kwamba watu wametekwa kwa sababu ya ushirikina. Mzee Chande, hebu waambie Watanzania, miongoni mwa wale uliowahoji, mama yake Polepole alisemaje? Alikuambia Polepole alitekwa kwa sababu ya mapenzi? Mama yake mke wa Mdude alikuambia nini Chande? Mke wa Deusdedith Soka na bibi yake walikuambia nini? Ndio maana tunataka hicho kinachoitwa ripoti kiwekwe hadharani, tusome huo ujinga ili tumsute Jaji Chande kwa uwazi na ukweli kwa ujinga aliyofanya yule mzee, na heshima yake imekwisha. Mbona alisema walitekwa watu 700 na kitu? Kwa nini hakusema miongoni mwa watu 700 hao wapo wawili warau hata wale wanaofahamika kwamba yupo Mdude, yupo Polepole, yupo waliotekwa kwa sababu ya siasa. Huyu Polepole huyu amekuwa balozi, amekuwa katibu mwenezi wa CCM, amekuwa mkuu wa wilaya. Hayo mapenzi hawajawahi kuona wamteke. Alipogeuka kukosoa Samia tu mapenzi yakaamua yamteke. Hebu give us a break, usituone sisi wa Tanzania ni wajinga. Ujinga huo sisi CHADEMA tumekataa kuukubali. Nyie mnasemaje Kahama? Nyie Kahama mnasemaje? Na tukisema haya wanatuambia sisi tupige magoti mbele yao. Tumesema hivi, we will call a spade a spade, not a big spoon. Koleo tutaita koleo na sio kijiko kikubwa. Mauaji ya nchi hii yalikuwa orchestrated na yalipangwa na CCM ili Samia arudi madarakani. Na tumesema bunge la Ulaya limeomba kuja ndani hapa kuchunguza, wamelizuia. Mnazuia nini sasa? Kama mnajiamini, mnazuia nini? Na nataka niwaambie, damu ya mtu haiwezi kumwagika hivi hivi. Kaini alivyomuua ndugu yake Abeli, Mungu alimwambia damu ya ndugu yako itakulilia. Na sisi tunasema damu ya Watanzania itawalilia CCM. Kwanza CCM ilishakufa. Kimebaki kigenge cha watu wachache ambao wanalindwa na vyombo vya idara ya ulinzi na usalama. Na idara ya ulinzi na usalama ya nchi hii, usalama wa taifa, please, nia ni usalama wa taifa, sio usalama wa CCM. Mnatumwa hapa na kamera kuja kurekodi mwanasiasa. Hamuwazi mipango ya kutengeneza soko na kubadilisha maisha ya watu hao. Mnatumwa na watu ambao wako Masaki. Masaki nzima inamilikiwa na vigenge vya watu. Mnalinda magenge. Watu wachache mlioko ndani ya jeshi la ulinzi na usalama ambao ni waadilifu, mnapenda nchi hii. Watu mlioko ndani ya idara ya usalama, msikubaliane na mambo haya, okoeni nchi yetu hii isiingie kwenye shimo. Tumeingia kwenye mserereko mkali, nchi inaenda kuzimu, tunaiangalia. Sisi tumekataa, na wanakaa wanatutisha, wanatuambia watatubambikia kesi. Fanya mnavyotaka. Na nataka nikuambie, mkitaka kuona Watanzania wanaleta balaa, cheza na CHADEMA hii, cheza na viongozi wao. Jana kwa kumalizia, kwa sababu ya muda, nimeongea hapa na Dr. Nshara. People! Nimeongea na Dr. Nshara, mwanasheria mkuu wetu wa chama. Ameniambia wametoka kumwona mwenyekiti wetu gerezani jana na juzi. Mwenyekiti alipewa chungwa kidogo na papai na kipande cha nanasi na embe. Alipomaliza kula, tumbo likaanza kumuuma vibaya sana. Sasa mnisikilize kwa makini. Kwa maneno ya Mheshimiwa Lissu na maumivu aliyowahi kupitia, anasema alisikia maumivu ambayo hajawahi kusikia tangu alipozaliwa. Na nyie mnajua Lissu amefanyiwa operation zaidi ya 36, lakini anasema maumivu aliyosikia juzi hajawahi kuyasikia. Akiwa sero na sero imefungwa, hana wa kumuita, hakuna simu, na hali yake mnaijua. Baada ya masaa kadhaa akiwa amezidiwa kabisa, akaona askari mmoja amepita, akagonga pale, ndio yule askari akafungua. Wakaenda wakamchoma dawa ya maumivu kwa sababu walikuwa hawapati mishipa yake. Baadaye anasema wamempima, wamesema alikuwa na amweba. Sasa narudia nilichosema. Lissu alikamatwa kwa kesi ya uongo akiwa mzima. Watanzania wanamtaka Lissu nje akiwa mzima. Na akitoka tutalazimika kupima vipimo vyote vikiwemo vya sumu za aina yoyote, na chochote kitakachokuwa ndani yake hakitaeleweka. Tunarudia, Lissu alikamatwa akiwa mzima, kwa sababu tusitishane bana. Hapa duniani we were born once, we will die once. Tumezaliwa mara moja na tutakufa mara moja. Kuna mtu atakufa mara mbili. Magufuli alikuwa anapita hapa mpaka majani yanatetemeka. Yuko wapi? Yuko Chato sasa hivi. Kwa kila mtu atakufa. Hebu tupeane amani. Sisi ni waumini wa amani, lakini hatukubali kuonewa. Huwezi kuja ukawaua Watanganyika kwa maelfu, alafu unatuambia tu kwamba hawakufa, na sisi tuliona kwamba sisi tukubaliane kwamba wanataka tupite hapa tuseme Kahama kuna rami, kuna maji, hakuna aliyekufa. Hapo tutaonekana sisi ni watu wa amani. Mzee Wasira, usituletee ujinga kabisa we mzee, kwamba kusema kuna hali mbaya ya maisha ya watu, hapo tunavunja amani gani? Anayevunja amani ya nchi hii ni wale wanaopora rasilimali zenu. Tulikuwa na mgodi wa Buzwagi hapa, umechimbwa, Wasukuma mmeachiwa mashimo hapa. Leo kila mtu angekuwa tajiri hapa kwa rasilimali hiyo. Pale chini pale Msarara, hata rami haijawahi kufika Msarara. Kuna mgodi namba 2 Afrika hapa. Tukisema hayo ni tatizo.
Hata mashimo ambayo nyie vijana wenyewe mmeenda mkayavumbua, mkaingia chini, mkapata dhahabu, ikishapatikana tu kesho yake mtu anakuja anasema hilo shimo ni la kwake kwa sababu ana rasilimali, ana leseni ya hapo. Sisi CHADEMA hatutakubali hayo maujinga, hatutakubali, hatutakubali. Tutanyamaza tukiwa kaburini, lakini tukiwa wazima hivi tutasema. Na nani anasema kusema haya ni uongo? Wewe bwana OCD, tunasema uongo hapa? Kuna jambo tumesema uongo hapa? Tumemsingizia nani? Kwa mnataka taifa zima hili ligeuke kuwa taifa la waongo? CHADEMA hawatakubali uongo wa mtu yoyote. Tumekuja kwenu Kahama. Mwenyekiti wetu anateseka. Jiungeni na chama hiki. Kichangieni, kiongezeeni nguvu. Tuna ziara ya nchi nzima ya kuamsha chama. Tutakwenda kila wilaya. Baada ya kumaliza kila wilaya, kama hawatatusikiliza, tutaitisha maandamano ambayo kila kata itatoka nje nchi hii. Tutaona sasa watajigawaje kwenda kwenye makata huko. Kila kijiji, hata mtoto mchanga tutamuita atoke nje kupigania hatima ya nchi yetu. Kama walivyojitokeza Watanganyika kumwondoa mkoloni, tutataka Watanzania mjitokeze kwa ajili ya kuokoa nchi yetu. Tupate katiba mpya, tupate rasilimali zirudi mikononi mwetu. Wewe unastahili kukaa pazuri kama Heche anapokaa au kama mtoto wa Wasira anapokaa. Na msikubaliane hata na mambo ya mimi nimewaomba viongozi wa dini, msiwaambie watu eti maisha mazuri watayakuta mbinguni. Maisha mazuri unaanza kula hapa chini hapa, sio mbinguni bana, au kule peponi. Hakuna, tunaanzia hapa. Mungu angetaka tule maisha mabaya hapa duniani, asingetuwekea dhahabu, asingetupa tanzanite. Angesema kuleni maisha ya shida, alafu mtakuja kwangu kula raha. Alisema tuanze na raha hapa duniani. Hata akili inatoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyewapa binadamu uwezo wa kutengeneza kamera, kutengeneza simu, ili tule maisha, uwe na iPhone. Mungu ndiye anawapa watu akili wa kutengenezea iPhone, wa kutengenezea VX. Yaani hawa watu wanataka kutufanya ujinga ambao wakoloni walikuja wakawaaminisha Watanzania wa Afrika kwamba mtu akikupiga huku mgeuzie huku ili wao, lakini wao wakiguswa tu kidogo wanalia. Kwa mtu anakuambia maisha mazuri utaenda kula mbinguni, wakati yeye anaendesha VX. Kwa nini na yeye asiteseke hapa tuone kama na yeye, au yeye hataki kwenda kula hayo ya mbinguni huko? Tunataka wote tule maisha mazuri hapa duniani. Sawa sawa. Mbinguni hakuna VX bana. Mbinguni ni nyimbo na vinubi na nini, na kule peponi kuna mahuru line. Sawa sawa. Lakini tuanze kula maisha mazuri hapa. Na viongozi wa dini mwelewe, watu wakiwa na uchumi watachangia makanisa vizuri, watatoa sadaka nzuri na misikiti hivyo hivyo. Kwa hiyo tunataka tuanze kula maisha mazuri hapa. Na sisi CHADEMA tunataka tubadilishe nchi hii. Yes. Tunataka nchi hii tuanze kula maisha mazuri hapa. Sawa sawa ndugu zangu. Tunaelewana vizuri? Kahama inawezekana. China mwaka 1978 walikuwa maskini. Tangu 1978 China imebadilisha nchi yao kwa miaka zaidi ya 50 na kitu. 78 mpaka leo ni miaka mingapi? 48. 48 sio? 48. Yes. Kwa miaka 48 China inatengeneza kila kitu duniani. Sisi tunaenda kununua kwao. Magari, everything inashindana na Ulaya. Inashindana na Marekani. Wameondoa watu milioni 400 kwenye umaskini tangu mwaka 68, mwaka 78 juzi. Ni askari mnatumwa hapa kurekodi rekodi, maisha yenu ni mabaya. Miaka michache tu hiyo, China imeondoa watu kwenye umaskini. Watu milioni 400, watu milioni 60 kwenye nchi ambayo inalea metal minerals. Watu wake wanalala njaa. Tunatoa madini ya nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza ndege, yanatoka Kabanga, Kagera. Watu wetu wanalala Hawana maji. Hata neti zinakuja kwa msaada wa watu wa Marekani. Choo kinachimbwa kwenye shule, unaambiwa hicho choo ni kwa msaada wa watu wa Uingereza. Ina maana Uingereza wasingetoa msaada, watoto wetu wangeenda kujisaidia vichakani. Miaka 66 baada ya uhuru, lazima tubadilishe nchi hii. Na sisi CHADEMA tumesimama, tunahitaji mtuunge mkono. Jisajilini kwenye chama. Nguvu iko kwa wingi, kwenye wingi. Power is in the number. Hakuna mtu anashindwa hapa kutoa shilingi 2000 kununua kadi ya CHADEMA. Hakuna mtu ambaye atashindwa akiwa na commitment kwamba kila mwezi nitachangia shilingi 1000 kwa CHADEMA ili wafanye ukombozi. Wewe askari ushindwe, fulani ashindwe. Dhamira. Kama mnavyokwenda kanisani kutoa sadaka, hakikisha kila mwisho wa wiki au kila mwisho wa mwezi unachangia CHADEMA shilingi 1000, 2000. Hatuhitaji zaidi yako. Na msiwasikilize wale wajinga wale wanasema oh, CHADEMA ni ombaomba. Historia ya nchi hii, nilikuwa naongea na mzee Jenerali Ulimwengu, ananiambia baba yake alikuwa mwenyekiti wa TANU, katibu wa TANU wa sabu branchi ya kule kwao Kamachumu mwaka 57. Wanakusanya tena, wakati ule watu wanakusanya thumuni thumuni kwa kutoka nyumbani kwako unaipeleka kwenye chama mwenyewe. Hakukuwa na internet wala hakukuwa na simu. Leo wewe una simu yako unashindwa kuchangia CHADEMA, alafu unatuambia niko nyuma yako, niko nyuma yako. Hakuna kuwa nyuma yangu, tuwe sambamba, tutembee hii vita mpaka tuikamilishe. Nyuma yangu unafanya nini huko? Unafanya nini? Tuwe sambamba, tubadilishe nchi hii. Tunaelewana? Na kuwa sambamba ni kuwa na commitment. Kama ulivyoweka nadhiri kuwa mwanachama wa Simba, si shabiki wa Simba au Yanga, weka nadhiri na chama chako, chama ambacho kitakuletea maisha bora, kitakubadilishia maisha yako, chama kitakachokomesha ufisadi, wizi na rushwa, chama kitakachokufanya uonekane binadamu, chama kitakachokufanya ulale pazuri, utibiwe vizuri. Inawezekana, inawezekana. Sema inawezekana. Mtu yoyote atakayecheza na chama hiki, sisi tunajivunia nyie. Msirudi nyuma tena mnatuambia viongozi tuelekezeni. Sisi, mimi niko hapa, nimeambiwa juzi nitapewa kesi ya uhaini, nikaambiwa nikimbie nchi. Nimegoma kukimbia kwa sababu yenu, kwa sababu yenu. Nikichukuliwa nikawekwa ndani, mkaenda kulala kama Lissu anavyoumia, tumelala, utakuwa usaliti mkubwa sana. Nyie ndio mnachochea watu wanasaliti mageuzi. Tunajivunia nyie. Mtu akicheza na chama hiki, usisubiri Heche akwambie nini, na hii ni kauli ya nchi nzima. Chukua hatua. Narudia, watakapocheza na chama hiki, chukua hatua. Kunja ngumi na hapo fungua hizo kamba. Kunja ngumi. Waandishi pandeni hapa, nataka hii ngumi ya Kahama iende haraka sana. Polisi msipande nyie, pigieni picha yenu huko chini huko. Haya, haya Kahama. Wangapi wanasema? Wangapi wanasema Kahama, Kahama? Wangapi wanasema kesi ya Lissu ni ya mchongo na wanataka Lissu awe free arudi mtaani kuendeleza mapambano? Nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone. Wanaosema kesi ya Lissu ni ya mchongo, usishushe, usishushe, nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu. Free Lissu, free Lissu, free Lissu. Asante. Wangapi wanasema tutakilinda chama hiki kwa gharama ya jasho la mwisho la tone ya jasho letu? Nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone. Wasira, habari ndio hiyo. Habari, wale watoto wa shule mnaowavalisha sare mnafikiri ni wananchi. Sasa wananchi ndio hawa. Hakuna aliyesombwa, mmezuia mikutano, mmepeleka sijui wa miziki, si mmeleta wasanii, lakini nyomi lenyewe ndio hili. Haya, peoples ya Kahama, koroga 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 koroga. Kahama people, Hakuna kitu hapa Kahama. Wale wa kule mko upande gani bana? Kule mko upande gani? Mko walioko na sisi, nyosha ngumi juu. Polisi usinyoshe, nyosha kimya kimya. Koroga, koroga, koroga. Kahama peoples. People. Hakuna. Hakuna. Mpaka. Asanteni Kahama. DJ. Onga one love, one love. Tunataka ndoo hii ijae pesa. Wengine wanakuja huko, Lema shuka chini, Sugu shuka chini. DJ one love. One love. Asante, one love. Twende kazi. Leta tone tone hapa. Leta. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. DJ, DJ. DJ. Lete tone tone hapa. Lema yuko huko, Sugu yuko huko, kila mtu apeleke anapotaka. Haya, one love. One love, twende kazi. Thank you. Thank you. Asante. Asante. Thank you.
Hear the children crying.
Thank you.
Hear the children crying.
Thank you.
Saying, give thanks and praise to the
Twende kazi Kahama. One love.
One question I'd really love to ask. Is there a for the hopeless sinners who has hurt all mankind?
One love. Pishaneni, pishaneni, pishaneni.
Save his soul.
Asante. Asante.
As it was in the beginning, so
One love.